Tunaendelea vizuri sasa. Tumeachia tukaona ya kwamba wana wa Israeli wamefadhaika na wameshindwa na la kufanya kwa sababu ya yale maneno wamesikia na kuona kwa huyu Goliathu ambaye ni Mfilisti.
Nataka nichukue huko na huko.
Na katika mstari wa 26 Biblia imesema ya kwamba Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa yule atakayemuua. Biblia inasema ya kwamba Daudi sasa Daudi kama vile tunavyoelewa, Daudi alikuwa kijana mdogo ambaye wakati huo wa vita watoto, hata vile pia wewe unajua huwezi ruhusu mtoto aende kwa vita, si ni kweli? Yule mtoto mdogo huwa analindwa sana, maana anajua akienda anaweza umia ama hata apotee. Kwa hivyo Daudi kazi yake ilikuwa ni kwenda kuwapelekea chakula alafu tena arudi. Na kwa hivyo Daudi akatumwa kama ilivyokuwa kawaida yake, aende akaweze kupelekea ndugu zake chakula kule. Na alipoenda pale akapata sasa yale maneno ndio wanajibiana. Na Daudi akasema, ati wanasema nini? Wanasema yule atakayemuua atafanyiwa nini? Biblia inasema ya kwamba wakamwelezea vile walikuwa wamesikia. Na Daudi akasimama, ambaye tunafahamu ya kwamba alikuwa kijana mdogo, akamwambia ya kwamba akawaambia ya kwamba huo mstari wa huo nitasoma. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua huyo Mfilisti na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Hapo ndio nilikuwa nataka. Sasa ona ujasiri kijana amekuja nao. Akasema, ni nani huyu Mfilisti hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Na najua mtoto akiongea hivyo watu wanaona sasa huyu ajielewe. Na pale juu tunasoma ya kwamba alikuwa na ndugu yake mkubwa, alikuwa anaitwa Eliabu. Eliabu akamwambia, wewe tuachie wewe. Nafikiria pengine ndio alimwambia, Biblia haijaandikwa hivyo. Sasa wewe ninajua, Biblia inasema akamwambia Daudi, ninajua kiburi chako chenye kimekuleta tu hapa ni ili uweze kuona vita. Hakuna kitu kingine unafurahia, ndio ucheke ukisema eh. Sasa huyu Daudi akaegeukia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema hivyo? Daudi akaachana na huyo ndugu yake, maana Daudi anajielewa, vita vyangu sio vya mwili, sio kwa sababu ya jinsi nilivyo, ni kwa sababu ninayeabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa uliona akaignore ndugu yake, sema kuignore.
Kuignore.
Akaona ya kwamba huyu hatanipeleka mahali, akaegeukia watu wengine, akawauliza ati huyo mtu akifanya akiua huyu Mfilisti ambaye analetea wana wa Israeli aibu atafanywa nini? Wale wakaanza kumuelezea. Na wale watu walipomwangalia yule kijana, mimi naona waliona kitu. Sema waliona kitu.
Waliona kitu.
Maana kwa sababu ujue waliona kitu, Biblia inasema wakaenda mpaka kwa mfalme. Wakaenda wakapeleka hiyo habari. Wakasema kuna mmoja, kuna kijana kamoja ambaye kanasema kako tayari kupigana na huyo Mfilisti. Na Biblia inasema Daudi akasema, Sauli ambaye alikuwa mfalme akasema aletwe. Akasema afanye nini?
Aletwe.
Na alipofika kwa mfalme Sauli, wacha tusome hapo 20 ya 38. Ndipo Sauli aka sorry, si 38. 33. Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako, wasikia vile Sauli.
Sauli amemwambia Daudi, wewe hauwezi. Sauli hata pengine hajaambiwa ni mtu, lakini alingoja aone ni mtu aina gani. Na alipofika Sauli kumwangalia akamwambia, wewe jambo la kwanza uwezi, wewe ni mtoto tu. Hata hakumwongelesha kwa ukali, maana aliona jambo huyu hajielewi. Akamwambia, wewe hauwezi kupigana na huyu mtu, maana huyu mtu ni mtu wa vita kutoka kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo yamefichwa mpaka wafalme. Sauli hata kama ni mfalme bado hawezi kupambanua ama kuelewa jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Naye Daudi na ujasiri wake akamwambia, mimi mtumishi wako nilipokuwa kule nikilisha kondoo za baba yangu, dubu alikuja nami nikamshika hivi, huwa namshika hivi, ninamrarua, ninamkanyaga hivi, alafu ninamuua. Unajua Sauli anaangalia hivi mpaka akashindwa, ai, kana ujasiri kiasi gani? Akashindwa kijana kana ujasiri kiasi gani? Hebu tuone hiyo maneno Sauli naye alimwambia Daudi. Akasema, mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu, na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Hata Sauli haelewi, anaona yani ni kitu ambapo hauwezi kuimagine, na ni kwa kweli hauwezi kuimagine ati mtoto Daudi akienda kupigana na mtu ambaye ni wa vita anaitwa Goliathi, mkuu wa majeshi ya Wafilisti. Na sasa wakati Sauli aliona ujasiri huyu kijana aliyokuwa nao, akamwambia nenda na Bwana atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kerita tusomee hapo chini pale uliachia, endelea hapo kidogo.
Na nane. 38 inasema, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nayo, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona tunaendelea kujifunza. Daudi sasa ameenda, Sauli sasa amemruhusu Daudi aende kwa vita na akaanza kumvisha nguo za vita. Biblia inasema ya kwamba akamvisha dalili na hizo majina zinaitwa hapo za vifaa vya vita. Na Daudi naye alipoanza kwenda, hii akasikia hapana, hii siwezi. Hii siyo namna ile ninayoielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu wanatuvalisha vitu vingine vya vita. Hujaiona mtu amekulazimisha kukwambia fulani akija hapa umwambie si mimi. Utasema wewe, mwambie we mimi, wewe jitetee mwenyewe. Hapo fulani akija hapa Mwambie hivi na hivi na hivi, maneno ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Si huyo anakuvisha silaha zingine sasa ambazo sio zile wewe unazozielewa. Na Daudi alipovishwa zile silaha akasikia ya kwamba hata nikukua amekuwa mzito, hata hawezi kutembea sasa, akavua. Bwana asifiwe. Akazivua. Kuna vitu tunahitaji tukavue katika maisha yetu kama tunataka kushindana hii vita. Kuna mambo tunastahili tuyavue, tuyaweke chini ili tuweze kupigana vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anakubaliana na mimi aseme amen? Haleluya. Kama hatutavua mambo mengine katika maisha yetu, hii vita hatutaweza. Kwa sababu Daudi aliposikia ni mzito, akasema hapana. Hata hakuogopa kama Sauli ni mfalme, hakuogopa kama Sauli alikuwa amejikakamua kumvisha zile vitu, lakini akasema mimi siwezi, mimi sijazoea. Haleluya. Mimi sijazoea haya mambo. Na sisi tumeitwa kwa jina la Yesu, tukakaribishwa katika ufalme wake. Kuna mambo ambayo tunavaa tuyaache, tunavaa tuyavue ili tupigane na hizi vita, ili tukaweze kuwa washindi wa hizi vita. Daudi akaondoka. Biblia inasema ya kwamba akachukua mawe mangapi? Matano katika kijito cha maji. Nafikiri kule kwa mto huwa kuna tule tumawe tweusi tweusi. Na pia Biblia inasema alikuwa na kombeo lake. Biblia inasema kombeo. Kwetu tunasemanga aje? Panda. Tunaita aje Davis? Ile panda mnajua ile ya kulenga ndege. Hiyo wewe unajua venye unaita kwa lugha yenu. Sasa hiyo unajua saa zingine tukisema kombeo, sasa pengine mwingine atatoka hapa bila kujua kombeo ni kibakuli ama kombeo ni nini. Sasa ni ile panda ya kulenga ndege. Nikisema hivyo naamini kila mmoja ameelewa. Sasa Daudi akachukua ile kombeo ama ile panda yake na mkopa wake. Biblia inasema mkopa wa kichungaji akachukua, akaweka kwa bega zake, akaweka yale mawe hapo ndani na akatoka akaenda kwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui wewe ukienda na vita unabeba, ukienda kwa vita unabeba nini? Wakati vita zinainuka katika maisha yako, wewe unabeba nini? Ama wewe uko tu? Na unajua kama hujui kurusha hiyo panda utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu silaha za vita, ni lazima uwe unajua kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba, ni lazima uwe unajua kumwita huyu Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakaona ya kwamba sisi hatujui, wakamwambia Yesu, hey, tufundishe. Tufundishe wewe jinsi ya kuomba. Maana waliona hata kama wameandamana na Yesu siku mrefu ama siku nyingi, bado hawasaidiki, na wakaamua wakamwambia tufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuwa na silaha za vita, lakini pia hujui kuzitumia. Kama sasa mimi nikipewa bunduki, mimi nitauliwa pamoja na bunduki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wangapi wanajua kutumia bunduki? Tunaona sio mimi peke yangu. Kwa hivyo tutauliwa na bunduki yetu. Na kwa hivyo hata wewe ukiwa na silaha ya vita ambayo hauwezi na hujui kuitumia, unaweza ukauliwa pamoja na silaha yako. Na ndiposa tuko hapa ili tukaweze kujifundisha jinsi ya kupigana vita. Na vita haipiganwi na mikono, inapiganwa na silaha. Sasa Daudi ameenda kupigana vita. Biblia inasema pale tumeona yule Mfilisti ambaye ni Goliath alipomuona akamdharau. Si Biblia imesema hivyo? Na alipomdharau akaanza kumtukana pamoja na Mungu wake. Na kwa sababu aliona huyu ni mtu tu. Lakini Daudi akamwambia ya kwamba wewe unanikujia kwa mikuki, lakini mimi nakukujia kwa jina la Mungu wa majeshi uliyewatukana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda Unaweza kuangalia ama vile unavyojua story, na wale hawajui, Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda pale, akanyosha ile kombeo yake, akalenga wapi? Katika kipaji cha uso. Na yule Mfilisti akafanya nini? Akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ameshinda ni kwa sababu ya nguvu ama ni kwa sababu ya uweza wa Mungu? Daudi anashinda ni kwa sababu ako na nguvu. Hata sisi Biblia inatuita sisi ni zaidi ya washindi. Na hatutashinda ni kwa sababu tunajua sana. Hatutashinda ni kwa sababu tunajitahidi sana. Tunashinda ni kwa sababu yeye ndiye anayetutia nguvu. Hebu tumalizie katika kitabu cha tumalizie tu hapo. Waefeso 6 mstari wa 10. Ephesians 6.
Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Endelea kidogo.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dhiri ya haki kifuani, na kufunguliwa miguu utayari kupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen, amen. Hata unaweza kuachia hapo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anaongea na kanisa la Waefeso ambalo limepata mambo kama haya tunapata siku ya leo. Maana anawaambia hatimaye. Hatimaye sasa ni baada ya hayo mambo umesikia. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anawaelezea kwanza ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushinda hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia ni kwa sababu vita tunavyopigana navyo si juu ya nyama na damu, bali ni ufalme na mamlaka yaliyo katika ulimwengu wa roho. Mapepo mabaya ndivyo Biblia inayaita. Mapepo mabaya ndiyo tunapigana nayo. Na kama pepo unasikia Biblia ikitamka ni mabaya, si ni mabaya kweli? Hayo ndiyo tunapigana nayo. Na kwa hivyo neno linasema, nataka nikuache sasa na hii. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Kwa sababu ya hiyo twaeni silaha zote za Mungu, sio nusu, sio chache, zote za Mungu, ili muweze kushinda siku ya nini? Ya uovu, ili uweze kushinda siku ambayo Goliathi atakuja kukabiliana na maisha yako, ili uweze kusimama kama Daudi na silaha zake. Biblia inasema hapo chini, zaidi ya ili muweze kushinda siku ya uovu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, simama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Umesikia vile neno linasema, chukueni silaha zote za Mungu na mkikwisha kufanya hayo, simameni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikwisha kuchukua silaha ni kusimama.
Na tukisema kusimama, si hivi, sasa hivi tumesimama. Ni kusimama. Haleluya. Wamama tukisema kusimama ni kusimama. Vijana tukisema kusimama ni kusimama. Wazee tukisema kusimama. Na Biblia inasema ya kwamba tukikwisha simama, basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ambayo tutasimama nayo ni tukiwa tumejifunga kweli viunoni. Bwana Yesu asifiwe. Kweli viunoni. Kwa hivyo hili jambo pengine saa zingine unaweza kuona ni kidogo. Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wengi wanaona kama kudanganya sio jambo kubwa. Uko wapi? Niko hapa karibu na kanisani na hata hujavuka rami pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeambiwa tukikwisha kusimama tujifunge ukweli. Jizoeze kusema ukweli. Hiyo ni silaha moja ya kupigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujifunza kunena ukweli. Sema ukweli. Hata ukisema uko kando ya barabara na tulikuwa tumesema tukutane hapa saa 2, ukifika hatutakupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakuchapa. Siku ingine utajitahidi tu, tutakwambia ndugu jitahidi. Kwa hivyo tunasema nini? Ukweli. Hiyo ni silaha moja. Ya pili, basi kweli viunoni na kuvaa daria ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvaa daria ya haki kifuani. Hapa sasa, hapa ndio kabisa. Maana unapolengwa inalengwa hapa. Mtu akikuweka chuma ya hapa utapona? Unapona? Kwa hivyo kuvaa daria ya haki kifuani. Kwa hivyo ile haki, mtakatifu anaokolewa na nini? Na haki. Tunaishi kwa sababu ya haki. Maana Mungu naye ni mwenye haki. Kwa hivyo kama unataka kushinda hii vita, ni lazima ujitahidi kuwa mwenye haki. Unaomba. Na sasa wewe ukijifunza kusema ukweli, ni njia moja ya kutengeneza kuwa mwenye haki. Hiyo ingine ni daria ya haki kifuani, na kama mstari wa 15, na kama viatu vilivyofungwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Biblia inasema na kama viatu vilivyofungwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Najua watu wengi wanaelewa zile viatu za polisi. Zile viatu za polisi huwa karibu ifike hapa katikati ya mguu. Sasa Biblia inasema ya kwamba tufunge hivyo na tuwe tayari kutangaza nini? Injili. Na sio injili tu, ni injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana kuna injili zingine sio injili za amani. Unasikia injili ambayo hautalala, maana umeambiwa wewe, Mungu anasema kama utaleta 10,000 unaenda kuangamia pamoja na nyumba yako. Hiyo ni injili ya amani, lakini si ni injili. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwe tayari, tufunge viatu, tupeleke injili ya nini? Ya amani. Hiyo tuko namba 3, eh? Sasa hizi ndio mawe 5 ambazo Daudi alitoa katika kijito. Zaidi ya yote, mstari wa 16, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Tukitwaa ngao ya nini? Ya imani. Hapa tumesema injili ya amani. Amani na imani ni vitu viwili tofauti. Si ni kweli? Tukitwaa ngao ya imani. Sasa hii ndio kabisa sasa hii. Imani ni kwa sababu Biblia inasema hatuwezi kumfurahisha Mungu pasipokuwa na nini? Na imani. Kwa hivyo hii ngao ya imani inahitajika sana kama silaha ya Mkristo ili ukaweze kushinda hizi vita. Tukitoa ngao ya imani, mkitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Unaona, hii ngao ya imani ndio inatusaidia kuzima nini? Mishale ya moto ya shetani. Kwa hivyo tukiwa na imani, hata mishale ikiruzwa inafanya nini? Inazimika. Mishale Mishale ikiruzwa tunaizima na imani. Anakwambia mtu, unaona jambo linatokezea, unaona ona sasa biashara imeanguka, na alikuwa tu anajifanya tu. Mwambie na bado. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mwambie bado, mimi bado niko na siku, niko na muda. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Kwa hivyo huyo ni mtu aliye na nini? Na imani. Amezima hiyo mishale ya shetani. Na la mwisho ama zimefika? Mkitoa 16, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani au 17, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tupokee chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la nini? La Mungu. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa na hizo, hakika shetani tutaweza kumshinda. Vita hivi vikali namna hii tutaweza kuvishinda. Ni kwa sababu hii sasa ndiyo chapeo ya wokovu. Hii ndio tunamalizia nayo. Na ukishapata wokovu hautanyamaza, hizo vitu viwili vimeshikana. Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo ukipata hizo silaha zikiwa zimeshikamana hivyo, ninataka nikwambie utakuwa mjasiri kama Daudi. Utakuwa mjasiri kama Daudi. Utakuwa mjasiri kama Daudi katika jina la Yesu. Hakuna jambo litakutingiza, ni kwa sababu wewe unajua ya kwamba nimepandwa katika msingi wa Mungu ulio imara, na ninajua ya kwamba hivi vita si kwa sababu